Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la tano la Kwaresma, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Prudence, askofu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoa kitabu cha Nabii Danieli sura ya 3 aya 14 hadi aya 20 na aya 91 hadi aya 92 na aya ile ya 95. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 31 hadi aya ya 42. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 8 aya ya 31 hadi aya ya 42. Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwekwa huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo miyatendayo. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akamwambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kweli kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimemwambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa tuache tabia ya kuwa watumwa wa dhambi. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kuacha tabia ya kuwa watumwa wa dhambi, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tumesikia katika injili yetu Yesu akiwa bado anazungumza na Mafarisayo, na mwinjili Yohana leo ametupa nafasi nyingine tena ya kuona Yesu akizungumza na Mafarisayo na Wayahudi, na leo anawataka wajiweke huru, wasiwe watumwa wa dhambi, wasitumikie dhambi, bali wajiweke huru, maana wakiwa huru watakuwa kweli ni wana wa Mungu. Na hivyo Yesu ananitaka mimi na wewe mpenzi msikilizaji tujiweke huru, na anataka kwamba tusikubali kuwa watumwa wa dhambi, maana tunapokuwa na uhuru ndipo tunapokuwa na imani kwake yeye, ndipo tunakuwa na imani na Mungu Baba, na hapo ndipo tutaliamini hata neno la Yesu, tutasoma maandiko matakatifu. Lakini tukiwa katika utumwa wa dhambi, hakika hatuwezi kumwamini Yesu, hatuwezi kumwamini Mungu, wala maandiko matakatifu hayatakuwa upande wetu.
Mfano mzuri tu, watu ambao tupo kwenye utumwa wa dhambi, unaposhika Biblia kuanza kusali, unaanza kusinzia. Unaposhika Biblia kuanza kusoma maandiko matakatifu, unajikuta unaanza kusinzia. Au unaposhika rozari takatifu na kuanza kusali, kumuomba mama akuombee kwa mahitaji yako, unaanza kusinzia. Hiyo ni ishara wazi kwamba sisi hatuko huru. Kanisani tunaenda kama Wakristo, lakini tunapofika kanisani, badala ya kusikiliza neno la Mungu tunasinzia. Badala ya kusikiliza neno la Mungu tunawaza ugali, tunawaza chapati, tunawaza maandazi, tunawaza tambi, tunawaza makande, tunawaza mlenda. Yaani akili yako, akili yangu inakuwa haipo pale. Ndugu yangu, tunapoanza kuona dalili kama hizo, tujue sisi tupo katika utumwa wa dhambi. Na huo utumwa wa dhambi anayetumiliki ni nani? Ni Shetani. Na hivyo Shetani ndio anatufanya sisi tunapofikia matendo ya kiibada tunaanza kusinzia. Lakini yakiwa mambo ya ajabu ajabu tu, unakuwa macho. Hakuna kitu ambacho kinapita kwa ajili ya kufanya uweze kusinzia. Tunapoangalia mambo mbalimbali katika simu zetu, kwa nini tusisinzie? Tunapoangalia vichekesho mbalimbali, kwa nini hatusinzii? Tujue tupo kwenye utumwa wa Shetani. Na hivyo basi, mpenzi msikilizaji, hata tu katika jumuiya zetu, mtu anatoka nyumbani aenda kusali jumuiya, anafika jumuiani, somo linasomwa halimgusi. Ni ishara tosha kwamba tupo kwenye utumwa wa Shetani, yaani utumwa wa dhambi. Hivyo basi, leo tujitafakari na tuone ni kitu gani kinachotufanya sisi kuwa watumwa wa Shetani, yaani watumwa wa dhambi. Je, tujiulize, kuna ndugu zetu wanaotufanya sisi kuwa watumwa wa dhambi? Je, ni vionjo gani vinavyotufanya? Vionjo vya mwili, pengine macho, pengine masikio, pengine mikono, pengine miguu, au mwili wako wote unakufanya uingie katika utumwa wa Shetani, yaani utumwa wa dhambi. Basi baada ya kutafakari hilo, tuchukue hatua. Kipindi hiki cha Kwaresma tukitumie vizuri. Tusikubali kuwa watumwa wa dhambi, tusikubali kuwa watumwa wa ulafi, tusikubali kuwa watumwa wa tamaa ya fedha, tusikubali kuwa tamaa ya uzinzi, tusikubali kuwa watumwa wa tamaa ya ulevi. Hayo yote yanatufanya sisi tuwe watumwa, na hivyo tunafanywa kuwa hatuko huru. Hivyo hatuwezi kumwamini Yesu, hatuwezi kumwelewa Yesu. Tutumie vizuri kipindi hiki cha Kwaresma ili mimi na wewe tuwekwe huru, ili Yesu anapofufuka aweze kufufuka na sisi tukiwa huru na wala sio watumwa tena. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za kipindi hiki cha Kwaresma ziondoka pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.